Tabaini kuwa tarehe 28 tuliripoti baada ya kuona kuna picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba askari wa jeshi la polisi walitumia nguvu ya kumpiga hadi kumuua dereva ambaye nimetamka jina lake hapo awali. Ni dhahiri kwamba niliunda kamati ndogo, kamati ya uchunguzi, kamati ambayo ndani yake ilikuwa ina watu wasiopungua wengi, kwa maana kwamba ndani yake ilikuwa na watu wasiopungua 7. Na watu hao wasiopungua 7, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya usalama wa taifa, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya wakili wa serikali, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye anatoka kwenye jeshi la wananchi Tanzania, na huyu pia professional ni daktari. Lakini pia kulikuwa kuna mtu mmoja anatoka magereza ambaye pia kitaaluma ni mwanasheria. Alikuwepo mtu mmoja anatoka TAKUKURU, alikuwepo mtu mmoja anatoka uhamiaji. Hawa wote walifanya composition ya watu wasiopungua 7 ambao waliunda kamati niliyoita kamati ndogo ya kuchunguza kifo cha Bwana Abrahiman Issa Mohamed. Baada ya kuunda tarehe hizo, tuliwakabidhi hadidu za rejea, na ambazo hadidu hizi za rejea walikuwa nazo ikiwa ni pamoja na kufuatilia historia na yale maelezo yote ambayo ilikuwa yanasemekana kwamba mgonjwa huyu, kwamba Bwana Abrahiman Issa Mohamed alikwenda kulazwa katika hospitali ya Chimala. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nianze na historia hii kidogo, kwamba ni kweli kabisa kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza marehemu alifika katika hospitali ya Mission ya Chimala ambapo alilazwa na kupatiwa matibabu ambayo hayo matibabu yalimchukua kwa muda wa siku moja. Tarehe 27 iliamriwa kwamba ndugu Abrahiman Issa Mohamed, kutokana na hali yake aliyokuwa nayo, apimwe vipimo vya mionzi, ndipo ilipopelekea kupimwa x-ray, akapiga x-ray na baadaye kupata majibu ambayo ilikuja kuonekana ana matatizo makali ya homa ya mapafu. Taarifa hii ilisababishwa na yeye kushindwa kupumua vizuri, yeye kushindwa kuwa na nguvu. Zaidi ya hapo, vipimo pia vilionyesha alikuwa na urinary tract infection, yani UTI, lakini pia alikuwa anajisikia mwili kuchoka. Pia mgonjwa alieleza kuwa na historia ya ugonjwa wa pumu, ambayo historia hii ya ugonjwa wa pumu yote imeandikwa katika cheti ambacho inaonekana kabisa madaktari walimpatia kama sehemu ya kuanza kumsajili mgonjwa mpya katika hospitali ya Chimala. Hata hivyo, kuna maswali mengine mengi ambayo yasemekana ushushwaji wa kwenye gari waliotumia askari alijibamiza chini na kwa mantikio kusababisha mvujo kwenye kichwa chake. Jambo hili ni kwamba limethibitishwa na limechunguzwa vizuri na madaktari, na kwamba alishushwa lakini hakujibamiza chini, na kwa mantikio walimuhifadhi pembeni ili kuhakikisha kwamba wanaondoka naye kuelekea katika kituo cha polisi ambacho wataendelea kumhoji zaidi. Na kwa mantikio, nami kwa asubuhi ya leo tarehe 2 naruhusu mwili wa ndugu Abrahiman Issa Mohamed kuweza kuchukuliwa na kuweza kuendelea na masuala mengine zikiwemo taratibu za mazishi. Mazishi ya Bwana Abrahiman Issa Mohamed yatafanyika kama tu ndugu pia watakuwa wameridhia, watakuwa wameielewa na watakuwa pia wamefahamu msingi mkubwa wa kifo cha ndugu yao, yani Bwana Abrahiman Issa Mohamed. Hata hivyo, kama itaonekana pia kuna upinzani wa aina yoyote, kuna jambo lolote lenye mashaka na wasiwasi, bado tunaweza tukazuia mwili huo kutokuzikwa kama sehemu sahihi ya ushahidi wa kutosha kuhusu mwili au kifo cha ndugu Abrahiman Issa Mohamed. Pamoja na haya yote, baada ya kuwasiliana jana na ndugu, waliridhia na waliniomba kwa dhati kwamba wangeomba leo mwili wa ndugu yao uweze kuchukuliwa na kwenda kuzikwa. Nitoe pia rai kwamba kwa kuwa pia kifo hiki kilipatikana ama kilitokea mgonjwa huyu akiwa lock up, nitoe rai kwamba na nimwagize RPC kuhakikisha anashiriki moja kwa moja mazishi na gharama ambazo zitapelekea Mgonjwa huyu, ambazo zitapelekea mwili wa marehemu kuhifadhiwa sehemu husika. Maana yake RPC yeye kama msimamizi wa jeshi la polisi nchini kwa maana ya hapa Mbeya ahakikishe anatoa gharama za kuhakikisha tunauhifadhi mwili huu wa marehemu katika sehemu ambayo imekusudiwa. Sambamba na hili, ndugu zangu, bado kuna baadhi ya klipu zinazotembea kuhusiana na mgomo wa madereva nchi nzima ambao umesababishwa na sababu zisizopungua tatu, lakini mojawapo ikiwa ni uonezi mkubwa uliofanyiwa ndugu Mohamed Isa, ndugu yetu huyu, kwa maana kwamba wao wameamua kufanya mgomo huo nchi nzima. Nitoe rai kwamba madereva wasiingie kwenye mgomo huu kwa sababu ya ukweli ambao nimekusha utamka mbele ya vyombo hivi vya dola.